Yake kubeba mapacha. Yaani tu nikaona mzee mzuri amejawa na upendo. Wamama wengi hapa simulienda kujifungua mkarudi nyumbani peke yenu. Yaani tu nimeangalia huyu mzee, si hata wewe unashikangwa tu na huruma. Sababu mimi ni mtu ambaye ninahubiri Yesu anayehurumiana. Sawa sawa. Biblia inasema chochote ambacho Yesu alifanya alielekezwa na huruma kufanya hivyo. Akawa na huruma, akaponya vipofu. Akawa na huruma, akawaponya viwete. Kuja hapa. Kuja hapa. Baba. Eh? Unaitwa nani? Ngoja nisikie. Acha aseme jina yake. Si yeye mwenyewe anaweza kusema. Unaitwa nani?
Otieno Nicholas.
Otieno Nicholas.
Yes.
Ama baba nani?
Baba Ashley ama Baba Marion Leon.
Ashley na Marion ni hawa.
Ah, huyu ni Marion.
Huyu ni Marion na huyu
Eh. Huyu ni Samson Leon.
ni Samson.
Yeah.
Huyu ni msichana na huyu ni mvulana anaitwa
Yeah. Huyu ni mvulana. Yeah. Samson Leon.
Samson Leon.
Yes.
Na huyu
Liana Marion.
eh?
Liana Marion.
Oh, Liana.
Yes.
Huyo ni msichana.
Huyu ni msichana.
Huyo ni msichana.
Yes.
Kwa hivyo uko na watoto wengine?
Aye, nyumbani. Tuko na mmoja nyumbani.
Oh, wawili.
Ah, mmoja.
Oh, mmoja. Sasa mlipata kuja mami unisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka? Eh?
Eh.
Unaitwa mama nani?
Mama Ashley.
Mama Ashley. Wewe ndio umepatia hii ndume zawadi mzuri ya watoto wawili.
Mm.
Eh?
Eh.
Mnaishi wapi? Eh?
Mirogi.
Mirogi.
Mm.
Oh, sasa huyu mzee unafanyanga kazi gani?
Hmm?
Unafanya kazi gani?
Mimi nalima te.
Unalima tu.
Mm.
Na hiyo ndio unalisha watoto mmoja alafu hao wawili.
Eh.
Unalima mmea gani?
Si mahindi.
Kama mahindi.
Eh.
Sasa umevuna?
Hapa?
Umevuna?
Eh, hapana.
Eh.
Sijavuna hata.
Hujavuna hata?
Eh.
Ilikauka ama
Si wako tu, kidogo sana.
oh, ni kidogo. Eh.
Mm.
Na wakati haulimi unafanya nini wakati haulimi?
Si nafanya tu nini?
Yeah?
Eh,
Ice. Eh? Wakati eh? Hasa kama saa hii wakati hakuna mavuno, hakuna nini, utakuwa unalisha watoto na nini?
Si tunafa nini?
Oh, anaenda mjengo. Kwani unaogopa kusema unaendaga mjengo?
Ah, ni hiyo, ni hiyo tu.
Unaogopa?
Ah, ni hiyo.
Ndio nauliza. Kwani unaogopa kusema unaendaga mjengo?
Ah, si ni hiyo.
Oh, anaendaga mjengo. Eh. Eh? Oh, anaendaga mjengo wakati hakuna mavuno kwa shamba. Na unajua, goja, hebu sikizeni. Goja. Wacha usikie. We. Unajua ni kazi ngumu sana kulea mapacha. Ama hamjui hivyo? Sasa kama hii ni diaper, hii ni ngapi? Hii ni ya ngapi mama? Hii ni ya 48 pieces. 48 pieces, tuseme mtoto mmoja anatumia ngapi kwa siku? Mtoto mmoja anatumia ngapi?
4.
4. Kwa hivyo ni kumaanisha, na unajua huyu akiwa mkulima na mtu wa mjengo, alafu mtoto mmoja atumie 4, ni kusema ni 8 kwa siku. Haya, 48 divide by 8. Kwa hivyo hii ni wiki moja peke yake. Wanatumia hii wiki moja peke yake. Na hii ni pesa ngapi mami?
400.
Hii ni 400. Na hii kwa hivyo wiki moja, kwa hivyo mwezi moja huyu mzee anahitaji 2000. Na inapatikana baba?
Ah,
Yeah?
hakuna?
Yeah?
Ah, bado.
Ai, we goja, si wewe nauliza, si ndiye nauliza. Kwa hivyo kwa mwezi anahitaji 2000, ni mwezi, tumehesabu mwezi ama mwezi. 2000 ya diapers peke yake. Na hawajakula na hawajapata dawa. Sasa mimi nitakushikilia kulea hawa watoto wako. Eh? Si ndio?
Sasa si huyu mama na huyu mzee, si niwashikilie waingie pale supermarket ama waingie duka ama waende duka ya kwao. Mimi nitakupatia 30,000. Haya, nilete. Uende mfanyie watoto shopping. Mimi naelewa kulea watoto wawili si ni kazi ngumu sana? Si ni kazi ngumu sana? Kwa hivyo mimi nitashikilia huyu mzee, sababu watoto ni baraka ya Mungu, si ndio? Lakini wakati mwingine Mungu anatupeaga baraka kama hatujajitayarisha. Unaona sasa hii hajapanda, ana mavuno, anaenda mjengo. Unaona mpaka leo ndiye alikuwa amepeleka mama clinic. Mlikuwa clinic? Wako na miezi ngapi?
Wako na miezi moja na wiki tatu.
Wako na mwezi mmoja na wiki tatu.
Wiki tatu, ya.
Wako na mwezi mmoja na wiki tatu.
Ya, na wiki tatu.
Si ndio? Sasa si hapo, si tumesukuma huyu mzee kidogo. Hata wewe usipopata yeye apate. Siendi yako na mzigo kwa familia na kwa boma. Bas, sasa mtaenda pale kwa supermarket, mfanye shopping, alafu muende nyumbani, na kuna jamaa wangu atachukua namba yako ya simu. Kama nitakaa kabla nirudi hapa rodi, takuwa nakupigia simu na kusukumia ya bill moja. Si ndio? Ndio maana nimewaambia ni injili ya huruma na utu. Lazima watu wahurumiane. Si ndio? Nimewaona wameketi pale chini, nikawaangalia hivyo, hata hawakujua mimi ni askofu. Nimewaangalia tu hapo wameketi, naona watu hata wanaitisha soda, hawa hawaitishi. Naona watu wanaitisha chai. Shika. Enda ulee watoto wako. Wewe tu kwa maombi yako, ambia Mungu huyo bishop anaitwa Ben, wewe tu mbariki mahali yako. Na mimi kwa barabarani, Mungu anafanya nini? Mungu ananibariki. Tuwaombe? Si tuwaombe? Haya, karibia hapa tuwaombe. Si ni vizuri tuwaombe? Haya, tuelekeze mikono tuwaombe. Walio na kofia tafadhali, kwa heshima ya Mungu, naweza kuvua kofia yako tuweze kuwaombea. Vua tu kofia yako kwa heshima ya Mungu. Tuelekeze inua mikono yako tuwaelekeze. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru mchana wa leo kwa sababu Mungu baraka zako ni za milele. Asante Mungu wetu kwa sababu kila asubuhi tunapoamka kila mtu hufanya ombi. Na ombi letu huwa ya kwamba Bwana, kabla usiku ifike utukumbuke. Mzee huyu na mke wake uliwapatia baraka ya watoto mapacha. Na Mungu wetu, hata kama wanafanya kazi ngumu na ingine inakosekana, wamejitahidi kulea watoto wao, wanajinyima. Na hata safari ya leo Mungu wetu ya kujinyima imewafikisha hapa. Na kwa sababu Bwana umewaleta mbele zetu na wakapata kibali, tunaomba kibali hiki na neema hii izidi. Tunaomba ya kwamba uzidi kuwaneemesha, neemesha kizazi chao, hata mtoto aliye nyumbani na hawa ambao wamezaliwa juzi. Baba wetu, tunataka kutangaza ya kwamba shetani hataweza kuwaona katika jina la Yesu Kristo. Watoto hawa wamezingirwa na damu iliyo na nguvu ya Yesu Kristo. Watoto hawa watakuwa na watakuwa watoto wa baraka kwa hawa wazazi. Tunaongea kwamba watoto hawa hawatagonjeka magonjwa ambayo huja kusambaratisha utajiri wa wazazi. Watoto hawa hawatavunjika sehemu zao za mwili. Watoto hawa watakuwa kwa kimo, wakipendwa na wakipendwa na wanadamu na ukiwapenda Mungu wetu. Tayarisha kesho yao, kwa sababu kile ambacho wazazi hawajapata hawa watoto watakuja kupata. Mahali ambapo wazazi hawa hawajafika, hawa watoto watakuja kufika. Walinde Mungu wetu, hata watakapokuwa wakienenda nyumbani, mulikia miguu yao kuwa mwangaza wao Bwana. Lainisha njia kwa sababu yao, leta milima chini kwa sababu ya msaada wao. Asante kwa kuwakumbuka, asante kwa kuwaona tena. Katika jina la Yesu Kristo tumewaombea na kuamini. Kila mtu aseme amen. Mungu wetu awabariki. Mimi mniombeange tu, mnasema Bishop wa roho safi